Kazi kubwa mbele yetu kufanya sensa ya majaribio, na niseme sensa ya majaribio ni hitajio la msingi sana katika kuendesha sensa ya watu na makazi duniani. Sensa ya watu na makazi duniani inafanyika kwa mujibu wa kanuni na sheria za Umoja wa Mataifa, ambapo ndani ya Umoja wa Mataifa kuna kamisheni ya takwimu duniani ambayo huwa watakwimu wote duniani tunakutana mara moja kwa mwaka. Sasa katika kanuni za kufanya sensa ya watu na makazi duniani, kanuni ya msingi, kitu cha msingi cha kufanya ni pamoja na sensa ya majaribio ambayo inalenga kupima ni kwa namna gani nchi iko tayari kwenda kufanya sensa, kwa maana ya kwamba imefuata miongozo yote iliyowekwa katika kanuni zile za Umoja wa Mataifa kwamba nchi imefuata. Kwa hiyo kumbe na sisi mpaka leo tangu tulipoanza maandalizi ya sensa ya sita tunayekwenda kuifanya mwaka 2022, kwa kuwa sensa nyingine zilifanyika miaka ya 67, tumefanya miaka ya 78, tumefanya miaka ya 88, tumefanya miaka ya 2002 na pia tumeenda kufanya miaka ya 2012.
Maandalizi ya sensa yalianza tangu mwaka 2018 kwa kazi ya utengaji wa maeneo, kazi ambayo hadi sasa inaendelea. Maandalizi mengine ni pamoja na kutayarisha nyenzo za utekelezaji wa sensa hiyo, zikiwemo madodoso, miongozo, fomu za udhibiti ubora, vifaa, mifumo ya tehama na nyaraka nyingine muhimu.
Sensa, yale maswali ambayo yataulizwa katika sensa yanakidhi mahitaji ya wadau wote, na katika uandaaji wa zile nyenzo tulikuwa tumewashirikisha wadau wengi ipasavyo.
Baada ya kukamilika maandalizi hayo ya msingi ya sensa, wakati ukafika wa kuandaa sensa ya majaribio ili kupima ufanisi wa maandalizi hayo kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kuchagua maeneo ya kufanya sensa ya majaribio. Mbili, kuteua makarani na wasimamizi wa sensa. Na tatu, kuendesha mafunzo ya makarani na wasimamizi.
Na mtambue kwamba leo tunafanya ufunguzi hapa kwa upande wa Tanzania bara, lakini muda huu huu Tanzania Zanzibar pia wanafanya ufunguzi huu, na muongozo tunaotumia ni mmoja. Bodi ya usimamizi na management ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu imejipanga vizuri, na kama mnavyoona maandalizi yanaenda vizuri. Tunatakiwa kufanya sensa ya majaribio mwaka mmoja kabla, na sasa tuko hapa kwamba tunategemea mwakani Agosti 2022 kufanya sensa yenyewe. Kwa hiyo sasa hivi ni Agosti, tunategemea kuanza sensa ya majaribio tarehe 8 Septemba. Kwa hiyo tuko ndani ya muda, tutakuwa na muda wa kutosha kufanya marekebisho kama kuna changamoto zitakazojitokeza kipindi hiki, tuna muda wa mwaka mzima kurekebisha. Kwa hiyo sisi timu ya NBS tuko imara, tunategemea sana sasa viongozi wenzetu mkoani, wilayani na ngazi zote ambazo zipo kutushika mkono ili kusimamia zoezi hili kikamilifu.
Kwa hiyo sensa ni swala zima la maendeleo, ni swala la maendeleo, sio vinginevyo. Ukimsikia mtu anakuambia sensa si wanakuja kufanya uongo huo. Sisi tunataka kujua tuko wangapi, watoto wetu wa umri mbalimbali, vijana wetu wenye kazi na wasiokuwa na kazi, mnafanya kazi gani ya kiuchumi hapa kwetu? Sio ni mikorosho tu, labda mnalima na mihogo, mnalima na ufuta, mnakula nini na afya zetu zikoje na nini kifanyike? Ndivyo hivyo, sensa ni kwa maendeleo tu.
Twamshukuru kutuleta hapa kijijini, kwa huruma zake akatutoa kutoka porini, ndugu yangu. Kwa huruma zake akatutoa kutoka porini, ndugu yangu.
Tulifanya sensa majaribio kwenye mikoa 18, mikoa 13 Tanzania bara na mikoa mitano Tanzania Zanzibar, na maeneo haya tuliyachagua kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo tulichagua maeneo ambayo ni magumu kufikika, Lakini kuna maeneo ambayo ni kwa ajili ya ufugaji, maeneo kama Ngorongoro, lakini kuna maeneo ya watu wenye nature ya kuhamahama na wawindaji, maeneo kama wanaishi jamii ya Wahadzabe. Kuna maeneo magumu kufanya kuhesabu watu. Maeneo tuliofanya hivyo ni maeneo, kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam tulifanya maeneo yanayofanana na hiyo, maeneo ya Manzese, maeneo ambayo yana watu wameishi kwenye squatters na vitu kama hivyo. Lakini pia tumeenda kwenye maeneo ya mipakani kwa ajili ya kuweza kupata ladha kwa namna gani tunaweza kufanya mahojiano na watu wa mipakani ambao nature yao ni kuvuka, leo wako kwenye nchi hii, kesho wako kwenye nchi nyingine ya jirani. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini sana sana tumeweza kufanya sensa majaribio kwenye maeneo yenye testi zote tunazozihitaji na ambazo tutaenda kuzifanyia kwenye sensa kuu mwaka 2022.
Tumebahatika leo ni siku ya pili ya sensa ya majaribio. Tulianza jana tarehe 11 kwa ajili ya kuanza kuhesabu watu waliolala katika nyumba usiku wa kuamkia jana. Kwa hivyo jana ilikuwa ni siku ya kwanza na leo ni siku ya pili na tunaendelea na kazi hiyo. Kwa mjumla matokeo ni mazuri sana kuhusu kazi. Tumewakuta kwanza wananchi wamehamasika vizuri, wananchi wameshiriki vizuri na wananchi wamelipokea zoezi vizuri sana na kazi inaendelea. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa zoezi hili la sensa majaribio litakamilika.
Lengo ni kutaka kuona maandalizi ya mwaka 2022 yako vizuri, ama kuna vitu vyenye mikwaruzo, ama kuna mambo lazima yabadilishwe. Kwa hiyo ndio sensa ile ya majaribio iliyofanyika. Kwa hiyo baada ya ile sensa ya majaribio, basi viongozi hawa ndio wamekuja sasa kutoa mrejesho kwamba ile sensa ya majaribio kule ilikuwaje, kulikuwa na vikwazo, kulikuwa na changamoto au kulikuwa na nini. Sasa hiyo inafanya sasa baada ya hawa wataalamu kutoka, kuna timu nyingine ya wataalamu technical ndio itapokea yale maoni watakayokuwa wamejadiliana hao, sasa kuyafanyia kazi, kama kubadilisha madodoso, kama kuongeza kwenye madodoso, ama kuweka uwazi zaidi kwenye madodoso, ama matumizi ya vile vishikwambi yalikuwa kama alikuwa na matatizo gani, au habari gani katika vile vishikwambi vilitakiwa iwekwe ambaye haipo. Ndio wataalamu technical committee itakaa baada ya hawa.
Kama jinsi ambavyo wamekwisha kuelezea wenzangu kuhusiana na umuhimu wa kufanya sensa ya majaribio, tulifanikiwa kwa 100%. Na matokeo sasa ya sensa ya majaribio yana mchango mkubwa sana katika maandalizi ya sensa ya watu na makazi ambayo tunategemea kuifanya Agosti 2022. Kwenye ile sensa ya majaribio tuliweza kupata changamoto mbalimbali ambazo tunatakiwa tuzifanyie kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye zoezi la sensa lijalo, ikiwa ni pamoja na maswali yetu tulikuwa tumeenda kuyauliza ni kwa namna gani yalikuwa yanaeleweka na changamoto ilikuwa wapi, na mfumo mzima ule wa kompyuta wa kukusanyia taarifa jinsi ulivyokuwa unafanya kazi, mahali ambapo kulikuwa na changamoto, basi tunapata fursa ya kufanya maboresho hayo kabla ya kwenda kwenye zoezi lenyewe la sensa. Na ndio maana sensa ya majaribio huwa inafanyika mwaka mmoja kabla ya zoezi lenyewe la sensa, ili kutoa fursa ya kufanya maboresho ambayo tutayakuta kwenye zoezi la sensa ya majaribio. Kwa hiyo baada ya tathmini ambayo ilifanyika kuainisha maeneo ya kuboresha, eneo mojawapo ambalo tumefikiria kuliboresha ili kuwa na ufanisi mkubwa zaidi ni idadi ya siku za kufanya mafunzo katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya wasimamizi mpaka ngazi ya makarani, ili tuweze kufundisha nadharia na vitendo katika namna ambayo tumejipanga ili waweze kuelewa vizuri zaidi wakati wa kwenda kufanya mahojiano kwenye kaya. Eneo lingine ambalo tumejipanga zaidi ni kuboresha sasa mifumo yetu. Maeneo mengine ambayo tuliona yana changamoto kidogo, tumeshaanza kuboresha ule mfumo wetu wa kukusanyia taarifa. Tumeanza kuboresha namna ya kutuma takwimu zile kutoka kwenye kaya kwenda kwenye mifumo yetu. Lakini pia tumeweza kudetermine kwamba Ni muda gani ambao karani anakaa kwenye kaya, na hiki ni kiashiria muhimu sana katika kupanga ni muda wa siku ngapi utatumika katika kuhesabu watu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeyabainisha na tunaendelea kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba ifikapo Agasti 2022 zoezi la sensa ya watu na makazi hiyo linafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi kazi kubwa inayoendelea ni utengaji wa maeneo ya kuhesabia watu nchi nzima, na kazi hii inaendelea vizuri, imeshafikia karibu 70% inavyozungumza leo, na tunategemea ifikapo mwezi Machi kazi hii iwe imekamilika katika nchi nzima. Na kwa miji mikubwa ile ambayo inakuwa haraka, kwa mfano Dodoma, Dar es Salaam na Mwanza na ile miji mingine mikubwa, tunategemea kuifanya mwishoni, ili basi kusiwe na mabadiliko makubwa baada ya kutenga ile maeneo ya kuhesabia na kipindi kile cha kuhesabu watu.